Basi ujumbe wa usiku wa leo katika mkesha wetu ambao ni nusu mkesha, kwa kuwa tunaamka asubuhi kwa ajili ya ibada, unasema andaa moyo wako ili Yesu apate nafasi azaliwe kwenye moyo wako. Sema amina. Andaa moyo wako, Mwokozi huyu apate nafasi katika moyo wako. Sura ya pili ya kitabu cha Luka mstari wa 6, Biblia inasema ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zilipotimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Habari za kuzaliwa kwa Yesu sio kwamba tu kulitabiriwa na malaika na manabii, lakini tunaona habari za kuzaliwa kwa Yesu zinathibitishwa na malaika kama mjumbe anayetumwa kuleta taarifa. Sema amina. Kwa ajili ya kufahamisha ulimwengu kwamba dunia lazima ijue kuna jambo linakwenda kutokea ambalo hilo jambo si la kawaida, ni miongoni mwa tukio ambalo litadumu siku hadi siku, miaka hadi miaka, siku hadi siku, ufalme hadi ufalme. Sema amina. Kwa nini wafalme wengi waliwahi kutawala dunia hii, wasomi wengi ambao wamesoma vyuo mbalimbali katika dunia hii, na wanadamu wengi waliowahi kuishi katika uso wa dunia hii, hakuna mwanadamu yoyote ambaye aliwahi kuzaliwa kama alivyozaliwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna nabii, hakuna mtume aliyezaliwa kwa muujiza, aliyetabiriwa kama alivyotabiriwa Yesu Kristo. Nitikie amina. Tatizo letu washirika wakati mwingine, tatizo letu wa Kristo wakati mwingine, tunachukulia sana sana kawaida kawaida sana juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini umeangalia upande wa pili, wanapomusikia Yesu wanajua kwamba Wakristo tulipendelewa. Yeye Yesu hakuzaliwa kama wanadamu wengine walivyozaliwa. Yesu Kristo alikuja kwa sababu ya kutimiliza mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu. Sio tu tuchinje kondoo, sio tuchinje tu ng'ombe tukaa tukafurahi. Tunakumbuka kazi iliyomleta Yesu, tunakumbuka uzuri wa kazi ya Yesu, tunakumbuka wakati tangazo limetolewa, ni mtume nani atakaye kwenda kule duniani awakomboe wa Tanzania na dhambi, awakomboe walokole wale ambao walikuwa sio walokole ili waitwe walokole, waliokuwa sio wana wa Mungu ili waitwe watoto wa Mungu. Ndipo tunakumbuka zaidi ya miaka 2000 kwamba Yesu alikubali kuzaliwa mahali pa aibu, mahali pa mateso, mahali pa fedheha. Biblia inasema kwa nini? Kwa sababu nyumba zote zilijaa, ile nyumba za wageni zilifurika watu. Nikuulize Mtanzania unayenisikia usiku wa leo, nikuulize baba mama unayenisikia usiku wa leo, moyo wako umejawa na nini? Moyo wako umeshikwa na jambo gani? Moyo wako umekamatwa na nini? Kuna watu wamekamatwa na nyumba nyingi Tanzania. Nilikuwa napata ushuhuda wa mtu mmoja leo, amekamatwa, amekuwa jiwezi, amejenga magorofa kule Mwanza ya kutosha, amejenga kule Kigamboni mnaita Twangoma, majumba ya heshima. Amekuwa na magari ya kubadilisha kama yadi ya kuuzia magari, lakini amepigwa na magonjwa, anamhitaji Mwokozi. Fedha haijamsaidia, baba na mama hajamsaidia. Anadiriki kusema nyumba zile za Mwanza hakuna anayelala, wanalala tu popo tu wanalala. Ndugu yangu, Biblia inasema tulikuja hatuna kitu, tutarudi hatuna kitu. Umewekeza wapi? Kwenye ufalme wa Mungu ama katika ufalme wa dunia hii? Mioyo yetu imejawa na vitu vya kupita. Ashukuriwe Mungu usiku wa leo. Ruhusu Yesu apate nafasi kwenye moyo wako. Ruhusu Yesu apate nafasi, azaliwe upya, azaliwe upya. Tuna majina mazuri lakini ya dini nzuri. Yesu hana nafasi kwenye maisha yetu. Hata moyo wangu asubuhi uliumia sana, uliumia. Nilienda kwenye zoni kadhaa tatu kutembelea asubuhi, pamoja na kutembea usiku kucha kule, changamoto za kusafiri Iringa, nilienda kwenye zoni, kakutana watu wengi zoni. Huyu Sara yupo zoni ya Maranatha. Nikauliza jana waliokuwepo ibadani ni wangapi? Zoni ni watu karibu 40 na sio kama naelewa. Halo? Na nilipouliza kila mtu akanipa sababu yake aliyoiona ya kwake msingi. Nikaja zoni hapa Gilgal, hapa mnaita Makedonia. Nao nikawatazama, moyo ukaugua. Kwa nini moyo unaugua? Si wakati wa kupoteza kitu tulichokibeba, si wakati wa kuikamata dunia. Dunia ni tambara bovu, dunia inapita na mambo yake, lakini yeye anayezaliwa, yeye ni mfalme wa amani. Yeye anayezaliwa, kama asingezaliwa wazee tusingechinja hata na kuku kesho. Kama asingezaliwa Yesu tusingetafuta nguo nzuri ziko wapi? Ni yeye namba moja, vingine vifuate. Ni yeye namba moja, mengine yafuate. Dunia ya leo inakimbizana na ulimwengu, na bahati mbaya hata waliomwamini Kristo wanakimbizana na ulimwengu. Lakini Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi. Anasema nabisha hodi, na mtu akisikia akafungua mlango nitaingia kwake. Jambo la kwanza, nisikilize. Watu wengi tumemfungulia Yesu mlango. Aliwahi kuingia kweli, lakini haishii tu kuingia. Sema amen. Sema amen. Haishii tu kufunguliwa mlango. Anasema nitakaa kwake. Muulize mwenzako, Yesu yupo kwako? Anasema nitakaa kwake. Sema amen. Yesu yupo. Kenya anapendwa Kenya, wakikusalimia na kuambia Bwana asifiwe, hata sasa nimeokoka. Hawana kiburi cha mwaka juzi cha wokovu, hawana kiburi cha mwaka jana cha wokovu, hawana kiburi cha jana wokovu. Anasema hata sasa nimeokoka. Tukasherekee Krismasi kesho, lakini hakikisha Yesu yuko kwako, hakikisha Yesu ana mahusiano na wewe. Anasema jambo la tatu, sio kufungua mlango tu, sio kukaa na yeye na wewe tu. Anasema nitakula na wewe kila siku, nitakula na wewe, nitakula na wewe. Haleluya, haleluya. Unapokula kesho Krismasi, naomba ukale pamoja na Yesu. Yesu awe upande wako, Yesu awe upande wako. Sema amina. Anasema kama mimi nilishinda, na wewe utashinda, na wewe utashinda. Na kuombea neema ya Kristo Yesu kwenye Kesha usiku wa leo wa Krismasi, pokea neema kushinda dhambi, pokea neema kushinda dhambi, pokea neema kushinda dhambi. Wakati dunia imechanganyikiwa, wakati dunia imeharibika, wapendwa, pokeeni neema ya kushinda dhambi, pokeeni neema ya kumhubiri Yesu, pokeeni neema ya kumsema Yesu na uzuri wake na ukuu wake na mamlaka yake. Pokeeni hiyo neema wanawake. Tunakumbuka kanisa la kwanza walipojaa Roho hawakutulia. Tunakumbuka kanisa la kwanza wanaume walipojaa Roho hawakunyamaza, walimsema Yesu. Kamseme Yesu kwa watu wengine. Watu wako tayari kuokoka. Moja tu ni Yesu. Hakuna askofu anayeokoa, hakuna pasta anayeokoa, hakuna nabii anayeokoa na mtume. Ni mtume wa mitume ni Yesu. Kazi yetu ni kumsema, kazi yetu ni kumsema. Hebu twende tukaambia ulimwengu, aliyezaliwa ni mfalme, aliyezaliwa anaponya, aliyezaliwa anaishi milele. Nanielewa? Unajua mwenye kichwa ni kwanza nikakimbia kwenye ile ukumbi kule. Watu waambia saa 8, mimi on time nimefika saa 7 mahali. Nikaendesha kikao mpaka saa 10 kamili. Wakaniambia twende macho, tukaa saa 10 mpaka saa 12. Nikafika saa 12 kasoro dakika ngapi mkao? Kama kasoro 20. Naambia vipi bibi harusi mtaja kwa? Wanaambia ameenda kwa fundi. Amepima gauni, gauni imembana. Alafu amekata mpasuo kutoka chini mpaka juu. Alafu anaitwa mlokole Mkristo. Hakuna kitu kama hicho. Biblia inasema tuenende kama itupasavyo Injili. Sema amina. Yaani sisi tumbaki tunamsubiria akapanue panue nguo yake aliyoenda naye mwenyewe kwa fundi akampima, alafu amevaa akaona sasa haiwezi kutembea. Bwana wewe usitucheleweshe wengine, tunataka kumsema Yesu. Nikamwambia mke wangu, fungua, tunaondoka. Nani leo?
Ndio.
Fungua, tunaondoka. Tumeondoka. Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi sio kuiga dunia.
Ndio.
Sisi sio kufundishwa na dunia. Dunia ituige sisi. Dunia itufundishe sisi. Sisi watu kukopi mitindo ya kidunia. Wajifunze kwetu, wamwamini tuliyemwamini. Yeye ana kila design, yeye ana kila heshima. Biblia inasema tukitaka heshima, wewe mtumikie tu, ataachilia heshima. Unataka watoto kama madhabahuni, akina Hana walipatiana watoto na Mungu wao. Sema amen. Wakamwambia Petro, na mimi nakuombea niangalie, usiname kichwa chako chini. Waseme kama alivyomwambia Petro, wewe na wewe tunaona ni mwanafunzi wa Yesu. Sema amen. Kwa nini walisema? Wakamwambia hata ongea yako inafanana na wanafunzi wa Yesu. Sema amina. Tunapoadhimisha Christmas, ongea yetu ifanane na walokole, ongea yetu ifanane na wanaoelekea mbinguni, ongea yetu ifanane na wanaomngoja Bwana. Sema amina. Mwambie mwenzako jambo la pili, walimwambia natembea yako. Mwambie mwenzako natembea yako ikutambulishe wewe ni mlokole. Sema amen. Sema amina. Biblia inasema jina Ukristo kwenye Biblia ilipatikana kwenye Matendo ngapi? Matendo 10 na pale wapi? Antiokia. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unapozungumza Ukristo ni kuishi kama Kristo alivyoishi. Sawa? Biblia inasema wakatafuta majina mengi ya kutupatia, wakatuita watu wa njia ile, wakamaliza. Halo, wengine wakasema watu wa kulialia. Maana kwa kila uwezo kumkuta mlokole anaomba bila kulia. Sawa? Haleluya. Wengine wakasema watu watakatifu wa siku zile.
Wakasema majina walivyosema, lakini mmoja akapata ufunuo mkubwa, akasema hawa ni Wakristo. Maana yake hawa ni mali ya Kristo. Maana yake hawa ni miliki ya Kristo. Usituletee habari zingine, tunataka tujulikane kama sisi ni wazao wa Kristo, kwamba sisi ni wa ukoo wa Kristo, ni wa ukoo wa Kristo. Kama nimeenda Iringa juzi, wanasema huyu ni nani? Huyu ni nani? Wananiangalia juu, wanashangaa. Wengine akasema huyu ni uzao, ni ukoo wa kina Kangalawe. Wanaanza kumuuliza ni Kangalawe ya kule ng'ambo ama ni Kangalawe ya hapa hapa? Wanasema ni Kangalawe ya hapa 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 hapa. Haleluya! Na mimi nakuombea neema ya Mungu, nipungie mkono. Usipoteze ladha ya Ukristo, usipoteze ile ladha chumvi ya dunia hii. Usiende kama dunia inavyoenda, nenda kama Mungu anavyotaka uende, nenda kama Injili inavyotaka uende, nenda kama tembea yako ifanane na wanafunzi wa Yesu. Nimesema kwa nini leo? Moja, nina mambo matano tamaliza. Kwa nini tushughulike na moyo? Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 4 mstari wa 23. Moyo, moyo. Na anasema sana, nipungie mkono. Kwa nini ulinde moyo? Kwa sababu anasema moyo ni nini? Sema mdanganyifu. Sema mdanganyifu. Sababu ya pili, kwa nini ulinde moyo? Una ugonjwa wa kufisha. Halo, halo, halo. Lakini moyo uliolindwa, ulio safi, una nini? Chemichemi ya uzima. Na kuombea neema ya Bwana unapoadhimisha Krismasi, upokee moyo wenye chemichemi ya uzima. Usitoe mauti moyo wako, usitoe vitu vibaya moyo wako, usiwaze vitu vibaya moyo wako, maana Yesu ni mtakatifu, kitakachozaliwa ni kitakatifu. Nimesema kwa nini tushughulike na moyo wa mtu? Tuko kanisani, lakini mioyo yetu iko mbali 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 kabisa na Yesu. Kwa nini? Jambo la kwanza nimesema, mioyo ya watu wengi imejaa kutokusamehe. Ndio maana hata kazi ya maombezi inakuwa ngumu, watu kufunguliwa, kwa sababu mtu ameshikilia mtu mwingine. Pendwa, Yesu anapotaka kuzaliwa anataka kuangalia moyo ulio wazi. Amua kusamehe, amua kuachilia, ili ufike kumkaribisha Yesu kwenye moyo wako. Makwazo yako, sema amen. Kwa sababu Yesu hawezi kusamehe. Wewe nani mpaka usisamehe? Kama Yesu alikusamehe, na wewe samehe. Kama unahitaji kusamehewa na wengine, na wewe samehe. Lakini jambo la pili nimesema, mioyo ya watu wengi imejaa na kitu kinaitwa uchungu. Sema uchungu. Sema uchungu. Uchungu haujawahi kusaidia mtu akafaulu kwenye maisha ya kawaida au ya kiroho. Sawa? Mtu anaishi kwenye maisha ya uchungu wa kiroho, wa moyo, ni mtu ambaye yuko hatarini kufanikiwa kimaisha na kiroho. Amua kuachilia vitu vilivyokuumiza. Sema amen. Kama kuna vitu vilikuumiza, huyo anayekuja kuzaliwa mruhusu aviondoe, maana havistahili. Namaliza, maana havistahili. Sema amina. Na jambo la tatu nimesema, kwa nini tushughulike na mioyo? Mioyo ya watu wengi imejaa na dhambi zisizotubiwa. Biblia Takatifu inasema ukijua kutenda jema na usilitende, kwako ni nini? Halo? Halo? Bwana apewe sifa. Kuna kanuni nyingi za uponyaji. Jamani, amen. Lakini ukikataa kufuata kanuni, katika kama unaumwa utakufa. Sio kama mnanielewa? Kama unaumwa malaria, moja, muamini Mungu akuponye. Ukimwamini Mungu anakuponya. Mbili, mwende daktari, mwambie naumwa malaria, akupatie dawa. Halo? Ukikataa unaweza kuondoka.
Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa nini? Mtu mmoja juzi alipiga maombi siku 8. Kwani Anana aliamka? Hakuamka. Kwa sababu alipiga, hakuna maji hata tone la maji. Alikosa nini? Maarifa. Hata unaenda siku 40, kuna wakati mwingine anakunywa kijiko cha uji. Anakunywa kijiko cha maji. Mioyo ya watu wengi imejaa na dhambi zisizotubiwa. Dawa yake ya dhambi ni kutubu. Ni kutubu. Hapo hakuna tibu dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi haifunikwi, inachimbuliwa kule chini kama unavyochimbua mti, unanyofoa unatupa nje. Mungu akusaidie. Jambo lingine nimesema, kwa nini tushughulike na moyo? Mioyo ya watu wengi imepoteza tumaini. Utaandika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5 mpaka ule wa 8. Namaliza. Imepoteza tumaini la kweli la kibiblia. Sisi kama kanisa tunao tumaini. Aliyezaliwa hajaishia kuzaliwa tu. Nakwambia tena, kuishia kuzaliwa, tuna historia nani? Alifanya huduma miaka 3.5. Aliponya wengi, alifufua wengi. Sema amen. Alienda msalabani, akashushwa msalabani, akazikwa. Hilo ndio tumaini tulilonalo. Siku ya tatu alitoka akiwa hai. Sema amen. Unamwamini, unamtumikia, unamwabudu aliyeshinda kifo na mauti. Siogope. Sikia mtu mmoja anasema kuna kakorona kameanza. Wewe mbona hujasikia kuna mtu ameponywa? Acheni masikio yenu kutega kusikiza vitu tu vibaya vibaya tu kila siku. Tega antena yako vizuri, wakati mwingine isikie habari njema, na ukizisikia ziandike, zikuze, zipeleke kwa wengine. Usiwe mjumbe kupeleka taarifa mbaya mbaya kila siku. Umesikia nani kagonga na dunia imejaa taarifa mbaya. Kanisa lipo kuleta habari njema kwa waliopoteza tumaini ya kwamba Yesu alizaliwa, ya kwamba Yesu alifanya kazi ya miaka 3.5, ya kwamba Yesu alikufa akazikwa, na siku ya tatu yu hai Yesu, yu hai Yesu, akatoka akiwa mshindi. Na baada ya hapo akawatokea wanafunzi walio wengi, anauliza na kitoweo. Hata kama kesho kitaeleweka, unaona kieleweki, kitaeleweka kwa katika jina la Yesu. Msosi utaupiga. Usipoteze furaha kwa sababu eti una nguo. Halo, ile ile ya siku zote, piga pasi. Paka mafuta yale yale. Utakuwa na uso unang'aa kama mama Ngonyani hapa. Amen. Hallelujah. Usipoteze tumaini. Bado kungaliko tumaini. Akapaa, tumaini letu tunasema atarudi tena kulichukua kanisa lake. Naomba usimame.